Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa mathalu alladhina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardati llahi wa tathbitan min anfusihim kamathali jannatin birabwatin asabaha wabilun faatat ukulaha dhi'fain fa in lam yusibha wabilun fatallun wallahu bima ta'maluna basir. Ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nabin tajri min tahtiha al-anhar lahu fiha min kulli thamarat wa asabahu al-kibar wa lahu dhurriyyatun du'afa'u fa asabaha i'sarun fihi narun fahtaraqat kadhalika yubayyinu Allahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun. Tunakotokea aya za nyuma huku tulitajiwa sampuli mbili za watu, mu'min na kafir. Aya zilizofuata zikatutajia sampuli mbili za watendaji, yani amali, vitendo vinavyotendwa na hao aina mbili za watu. Tukapigiwa mfano wa mu'min anayetoa sadaka kwa kutegemea ujira kwa Allah bila ya kufuatisha masimbulizi na udhia. Huyu ndo anayefanya kwa ikhlasi, kazi yake inakubaliwa. Aya ya leo tunapigiwa mfano wa mtu ambaye anatoa naye, sio hatoi, anatoa lakini si kwa kutaka radhi za Allah. Anatoa lakini si kwa kutaka radhi za Allah. Lakini kabla ya hizi tofauti za mwenye kutoa kwa ikhlasi na asiyetoa kwa ikhlasi, Allah alizungumza lugha ya mfano, akasema mwenye kutoa halafu akafuatisha kitendo chake cha kutoa kwa masimbulizi na udhia, ni kama mtu aliyepanda mbegu kwenye jiwe lililokuwa limefunikwa na mchanga, akatupa mbegu zake kwenye mchanga, lakini mvua ikaja na ndiyo inayotegemewa ioteshe zile mbegu. Badala ya mvua kuotesha mbegu, ikaupukusa ule mchanga, lile jiwe likabaki tupu. Kama yeye aliweka shamba yake ni pale kwenye muinuko jiweni, shamba hiyo haikumpatia mazao kwa sababu mchanga wote kwenye jiwe ulichukuliwa na maji, na hana uwezo wa kujua mbegu zake ziliendea wapi, zimeota au hazikuota. Kwa hiyo katoa, lakini hakupata faida yoyote kwenye alichotoa. Akienda kwa Allah siku ambayo watu wanakabidhiwa mali zao walizotoa, yeye hana. Leo tunasoma aya hii wa mathalu alladhina yunfiquna amwalahum ibtighaa mardati llahi, mfano wa watu ambao wanatoa mali zao kwa kutaka radhi ya Allah, yani hawa ndo wanatoa kwa ikhlasi kabisa. Watathbita min anfusihim, na wanataka kujihakikishia malipo mbele ya Mola wao kwa ajili ya nafsi zao. Yani wanatoa na nafsi zao zina uhakika kuwa tunachokitoa tutakikuta. Ndio hiyo tathbitan, wana uhakika. Ni kama vile Mtume alivyokuwa anazungumzia masala ya amali mbalimbali, anatumia maneno imanan wahtisaban, ana imani thabiti kwenye anachokifanya, wahtisaban, na anategemea kwa hakika hapa nitakuta malipo yangu.
Sasa huo ndo mfano ambao tunaenda nao kwenye aya yetu ya leo, aya 265. Wa mathalu alladhina yunfiquna amwalahum ibtighaa mardati llahi, mfano wa wale wanaotoa mali zao hapa duniani wakitaraji radhi za Allah, wa tathbita min anfusihim, na wanatoa mali zao kwa ajili ya kujihakikishia malipo yatakayokuwa na manufaa kwa nafsi zao watakaporudi. Wanatoa, wana uhakika wanaweka wapi wanachokitoa, na wanategemea watakuta thamani ya kazi yao. Hawa kamathali jannatin birabwatin, ni kama mfano wa shamba au bustani iliyo kwenye ardhi ya mnyanyuko. Rabwa ni ardhi iliyo juu imenyanyuka, ni tofauti na bonde ambapo maji ndo huwa yanakimbilia. Utaona pale panapokimbiliwa na maji labda ndo pazuri, pana rutuba, lakini ardhi ikishiba maji sana si nzuri pia kwa kilimo. Labda kuna baadhi ya mazao ndo yanakubali kwenye ardhi hiyo kama mpunga, lakini na usifunikwe huo mpunga na maji, yawepo maji kiasi tu ya hali. Kwa hiyo ardhi yenye mnyanyuko ikipata mvua, hapa mara nyingi mazao yake yanakuwa ya kiwango cha juu kabisa. Ardhi hii iliyo kwenye mnyanyuko, asabaha wabilun, ikapigwa na mvua kubwa. Faatatu ukulaha dhifain, ikaleta mazao yake mara mbili. Dhifaini yani imezaa ardhi hii, imetoa mazao mara mbili ukilinganisha na mazao kama yale yaliyopandwa kwenye ardhi nyingine isiyokuwa kwenye rabwa. Maji ya kutosha yamemwagika, lakini hayatuami kwa sababu iko kwenye mnyanyuko. Maji mengi yanakimbia, yanabaki yaliyorutubisha ardhi tu, ina unyevu na miti yake inastawi vizuri. Mazao yake yanakuwa ni maradufu ukilinganisha na ardhi isiyokuwa katika maeneo kama hayo. Atat ukulaha dhifain, ardhi hiyo ikipata mvua inaleta mazao yake maradufu au mara mbili. Fa in lam yusibha wabilun fatallun, hata kama haikupata mvua kubwa ardhi hiyo, fatallun, japo mvua ndogo ndogo, manyunyu tu yanatosha kiasi yarutubishe ardhi tu, pia inaruhusu kuzaa sana ardhi hiyo. Tallun ni mvua ndogo, na hiyo iliyotajwa huko juu wabilun ni mvua kubwa. Wallahu bima ta'maluna basir, na Allah mnayoyafanya leo duniani penu anayaona, kwa maana anayafahamu, kayahifadhi, na mnachofanya leo ndo rasilimali yenu ambayo kesho mnaenda kulipwa. Kuweni makini na mnachofanya, hiyo ndo rasilimali yenu, ndo mnawekeza. Ayawaddu ahadukum, ukapigwa mfano mwingine wa mtu ambaye mzembe, anaweza kuwa kafanya amali njema duniani halafu akaiharibu mwenyewe, akenda siku ya malipo asipate malipo yake, asinufaike na kazi yake aliyoifanya duniani. Ayawaddu ahadukum, hivi anapendelea mmoja wenu, antakuna lahu jannatun min nakhilin wa anabin, awe amemiliki shamba yenye mazao ya tende na zabibu. Tende na zabibu ni major cash crops. Wakati inateremka Qur'ani kwa watu ambao kwao ndo imeteremka Qur'ani. Mmoja wenu anatamani awe hapa duniani ana mashamba yanazalisha tende na zabibu, tajri min tahtiha al-anharu, alafu mashamba yake sio ya jangwani, ni mashamba yenye rutuba, muna mito ya kumwagilia ndani yake. Kwa hiyo ni ardhi nzuri bila shaka hiyo. Na huyo mtu kamiliki hiyo ardhi nzuri, analima mazao ya biashara. Ukiachilia mbali mazao ya biashara yanayomuingizia hela, lahu fiha min kulli thamarati, pia ana uwezo kwenye ardhi yake hiyo kulima aina mbalimbali za matunda.
Kwa hiyo anatende, zabibu na matunda mengine mbalimbali katupia tupia. Shamba zuri. Anatamani mmoja wenu amiliki mali kama hivyo, shamba linalozalisha lina rutuba. Wa asabahu alkibaru, halafu yeye mwenye hilo shamba awe na umri mpaka afikie utu uzima, uzee. Walahu dhurriyatun duafau, wakati wa uzee wake awe ana watoto dhaifu, labda hakuzaa ujanani kaja kuzaa uzeeni, au kazaa ujanani watoto wake wote wakawa hawana msaada kwake, watoto dhaifu, labda akili tahira au wagonjwa au vinginevyo. Mwenyewe mwenye mali keshazeeka, shamba lina mazao mengi, lakini mwenyewe uwezo wa kutunza shamba hana, na watoto wake dhaifu, hawana uwezo wa kumsaidia baba yao kutunza lile shamba. Katika hali ya kwamba mwenyewe hawezi na watoto dhaifu, pakatokea msiba mwingine, fa asabaha i'sarun, shamba hilo likakumbwa na upepo mkali, fihi narun, umeambatana na moto. Shamba likakumbwa na upepo umeambatana na moto, fahtaraqat, likaungua shamba lote. Maana upepo unasaidia kuusukuma moto mbele, haya nenda nenda, unaunguza tu. Mwenyewe mzee uwezo hana, watoto wake dhaifu, mali yake yote ikaingia moto. Ni mfano pia, Allah kapiga lugha ya mfano. Mmoja wenu anatamani afikwe na msiba kama huu, awe ana shamba zuri tu lina mazao ya maana ya thamani kama tende na zabibu na matunda ya aina mbalimbali, halafu mwenyewe awefikwe na mtihani wa uzee, nguvu zake ziwe zimedhoofika, watoto wake dhaifu, hawana msaada kwa mzee wao, shamba likaingiwa na moto likaungua. Uzingatieni vizuri huo mfano. Kadhalika yubayinu Allahu lakumul ayati, mchanganuo kama huo mkiuelewa namna hivi ndivyo Allah anavyokubainishieni aya zake, anavyokufafanulieni mpaka kwa kupiga mifano. Hivi ndivyo anavyoongea nanyi Mola wenu, la'allakum tatafakkarun, labda mambo haya yanaweza yakakaa katika akili zenu mkazingatia vizuri. Mkizingatia hiyo mifano, labda mtafahamu. Mkitumia fikra zenu vizuri, mtawaidhika, mtaelewa kilichoelezewa hapo. Naam. Wa mathalu alladhina yunfiquna amwalahum ibtighaa mardati llahi wa tathbitan min anfusihim. Tafsiri yake, yunfiqunaha talaban limardatihi wa tasdiqan liliqaihi. Watu hawa wanatoa mali zao, yunfiquna amwalahum, wanatoa mali zao talaban limardatihi subhanahu wa ta'ala, vile wakitoa wanakusudia wapate radhi za Allah, Allah aridhike nao. Wa tasdiqan biliqaihi, na huku wanasadiki leo tuko hapa tunafanya kwa ajili yake, kwa sababu kuna siku tutakutana naye, atavihoji vitu kama hivi. Anaamini hivyo mtu moyoni mwake, anatoa kwa ajili ya Allah na ana uhakika kuna siku anakutana naye, vitu kama hivi vinaenda kuhojiwa. Mja wangu, nilikupa hichi, kweli ulinipa haya, ulikifanyia kazi gani? Nilighafilika, sikujua, nilikuwa na majukumu mengine. Kwa hiyo anatoa, ana uhakika na anachofanya kwamba kuna siku hichi anachokifanya leo anakihitaji na anapenda akikute kikiwa salama, kiko cha kiwango. Tahqiqan lithawabi alaihi, anatoa akiwa ana uhakika ninakokwenda naenda kulipwa, hii ni mali yangu naitanguliza, ninakokwenda ninaihitaji nitaikuta. Wamepigiwa mfano watu kama hao, anatoa chake lakini hakiharibu, anaheshimu masharti, ana uhakika anaamiliana na nani, na kuna siku atakutana naye, hivi vitu vinakwenda kufanyiwa ukaguzi. Mfano wa mtu kama huyu, wamathalu alladhina yunfiquna amwalahum ibtighaa mardati llahi wa tathbitan min anfusihim kamathali jannatin birabwa. Hapa umepigwa mfano wa mtu anayetoa mali yake, halafu Allah akasema ni kama mfano wa shamba iliyo kwenye ardhi ya mnyanyuko. Kamathali jannatin birabwa, amali yake aliyoifanya mja huyu ni kama kalima shamba kwenye muinuko. Kule juu tuliambiwa ni kama kalima punje moja ikaota mmea ukazaa mashuke 7, kila shuke lina punje 100. Hapa Allah anapiga ni mfano wa shamba kabisa, iko kwenye ardhi nzuri tu, sio mwamba kama ile ya kwanza, ule mfano wa kwanza, ardhi nzuri iko kwenye mnyanyuko. Kamathali bustanin kathiri shajari, ni kama mfano wa bustani yenye miti mingi. Bimakanin murtafiin, shamba hii iko kwenye mahala kwenye muinuko, minal ardhi, katika ardhi. Mfano wa mtu aliyetoa akiwa na imani thabiti na ana hakika atakuta anachokifanya, ni kama shamba iliyo kwenye ardhi iliyo kwenye mnyanyuko. Wa khussat birabwati lihusni shajaraha wa zakai thamaraha. Allah ametia msisitizo ardhi yenyewe iko kwenye mnyanyuko, kwa sababu ardhi kama hizi zinakuwa miti yake inakuwa inastawi vizuri na mazao yake yanakuwa ya kiwango bora kabisa. Miti inamea vizuri, na kwa sababu ya afya ya miti na uzaaji wake pia unakuwa ni uzaaji mzuri, inatoa mazao ya kiwango, mazao bora kabisa, mengi na mazuri. Mfano wa ardhi iliyo kwenye, mfano wa shamba iliyo kwenye ardhi ya mnyanyuko, asabaha wabilun, ikapigwa na mvua kubwa, faatat ukulaha dhifain, shamba hii miti iliyoko juu yake ikatoa mazao mara mbili ukilinganisha na mashamba mengine yasiyokuwa kwenye rabwa. Mwingine analima eka moja ya mpunga anavuna gunia 3. Mwingine analima eka moja ile ile akavuna gunia 8 mpaka 10. Eka moja, lakini huyu kavuna zaidi, huyu kapata tu kifuta jasho. Ardhi ndo ile ile, maji ndo yale yale ya mvua yanomwagika kutoka juu, kama Allah alivyosema, wa fil ardi qita'un mutajawiratun wa jannatun min a'nabin wa zar'un wa nakhilun sinwanun wa ghayru sinwanin yusqa bima'in wahidin wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukuli inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Kwa hiyo ardhi ni ardhi, lakini inatofautiana. Ardhi hii inaweza ikazidiwa kwa ubora na ardhi nyingine iliyoko juu hapo kidogo. Hapa mtu analima mazao yale yale na huyo huko analima mazao yale yale, mwingine akapata sana na mwingine akapata kidogo. Kwa hiyo huyu mfano uliopigwa hapa ni kama kalima kwenye ardhi iliyo kwenye mnyanyuko, ardhi hiyo ikapata mvua nzuri tu kubwa, mazao yake yakatoka sana mara mbili ukilinganisha na maeneo mengine. Asabaha matarun ghazirun, shamba hii imepatwa na mvua kubwa. Fa akhrajat thimaraha jannatin mudhaafa, mazao yake yaliyozaliwa yakatoka mara mbili kulinganisha na mashamba mengine.
Dhifai thamarin, dhifai thamarin, mazao yamezaliwa mara mbili. Ghairaha min al-ardi, ukilinganisha na ardhi nyingineyo isiyokuwa hii iliyo kwenye mnyanyuko. Fa in lam yusibha wabilun, hata kama haikupatwa na mvua kubwa, madam ardhi yenyewe nzuri. Fa in lam yusibha wabilun, hata kama haikupata mvua kubwa, fatallun, japo manyunyu tu yanatosha kutoa mazao mazuri, mradi ardhi itapata baridi, rutba, basi itazaa vizuri. Fa in lam yusibha wabilun fatallun, hata kama haikupatwa na mvua kubwa, japo manyunyu tu yanatosha. Yani fa in lam yanzil alaiha matarul ghaziri, ardhi hii hata kama haikumiminiwa mvua kubwa, fayakfiha almataru lkhafif, inatosha mvua ndogo ndogo tu. Au yakfiha nada lijadwatiha wa karami manbitaha, inatosha mvua ndogo ndogo tu za manyunyu zipite hapo, mradi ardhi iwe ina unyevu, kwa sababu ardhi yenyewe ni nzuri na ina uwezo wa kuotesha miti ikapata afya njema, na mazao ya miti hiyo yanakuwa ni mengi vile vile. Walatafati hawaiha, hewa, hali ya hewa ya hapo mahala pia inakuwa ni nzuri. Fahiya tantiju ala kulli halin, ardhi ikiwa nzuri, ala kulli halin itatoa mazao tu. Ikipata mvua nyingi, mvua kidogo, ardhi nzuri itatoa tu mazao. Mwenye shamba hiyo anafurahi. Wallahu bima taamaluna basirun, na Allah anaona yote mnayoyafanya. Huu ni mfano wa mtu ambaye kafanya amali yake kwa ikhlasi, akajua nani anamfanyia amali hiyo, anafahamu kuna ukaguzi. Kwa hiyo anapofanya kazi zake anazohakika zinaenda kukaguliwa, anajitahidi kuzifanya kwa kiwango kinachoridhisha. Ajua hii ni amali yangu, najiwekea mwenyewe, kwa hiyo niifanye kwa kiwango nikanufaike zaidi na malipo yangu au mafao yangu siku ya kulipwa. Mfano wa mtu anayetoa kama hivi, basi huyu ndo anayekuwa na manufaa ya anachokitoa, na Allah anaona kila mnachokifanya. Wallahu bima taamaluna basirun, Allah kwa mnachokifanya leo hapa duniani anaona, hadanganyiki, hawezi kuuziwa paka guniani. Yani maana yake wallahu bima taamaluna basir la yakhfa alaihi min amali alibadi, hakuna chochote katika matendo ya waja wake kinachompotea akawa hajakiona hakijui. La yakhfa alaihi, yani la yakhfa ala Allahi min amali alibadi, hakipotei chochote mbele ya Allah katika matendo ya waja wake. Kwa hiyo kutoa, wanatoa watu wengi, lakini malipo ya kutoa kwao yatatofautiana, na wengine watakosa kabisa hayo malipo. Katoa lakini kwa Allah asipate kitu. Panasisitizwa accuracy, efficiency. Unapofanya uwe makini, ujue nani unamfanyia na hadanganyiki, anaona vizuri, kama aya ilivyomalizia. Fanya kazi yako iwe nzuri na wewe ukanufaike kwa malipo utakayoyakuta. Sio unatoa halafu unaibatilisha kazi yako ya kutoa. Utakapokwenda siku ya kulipwa, watu unaona wananufaika na walichofanya, wewe ukakosa manufaa. Halafu akapiga mfano mwingine Allah hapa chini, aya inayofuata, ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa anabin, je, anatamani mmoja wenu nyinyi waumini, ayawaddu ahadukum, hivi anatamani mmoja wenu, an takuna lahu jannatun min nakhilin wa anabin, awe hapa duniani kamiliki shamba la mitende na mizabibu. Kama tulivyosema, hayo ni mazao ya kibiashara. Mtu analima, anauza, Msimu wa mavuno wanapata hela nyingi. Tende, zabibu. Sio kwamba ndo yote atafanya chakula nyumbani kwake, mazao kabisa ya biashara. Mmoja wenu anatamani awe na shamba la mitende na mizabibu, yani ayuhibbu ahadukum, ndo tuseme anapenda mmoja wenu, antakuna lahu hadiqatu inabin fiha min anwa'i nakhili, awe ana shamba kubwa la zabibu, ndani ya shamba lake la zabibu akatupia tupia mitende. Shamba la zabibu akatupia tupia mitende. Kwa hiyo kuna nakhil wa anab, mitende na zabibu. Wathimari shay'il kathir, halafu akatia na miti mingi ya matunda mbalimbali, tende na zabibu, akaweka na miti mingi ya matunda mbalimbali. Shamba lake huyu bwana au huyu bibi liko vizuri, lina mazao yenye thamani kubwa, akiuza anapata pesa nyingi. Sio shamba muradi ni shamba tu, akalisifia zaidi Allah hilo shamba. Tajri min tahtiha al-anharu, lina mito ndani yake, kuashiria kwamba ardhi yake ina rutuba, au anaweza akaitumia hiyo mito kwa kufanya irrigation kama wanavyolima watu wa sasa. Anachukua maji ya mto akamwagilia mazao yake, kwa yale mazao ambayo yanahitaji maji muda wote. Mengine ardhi ikishakuwa na unyevu tu, basi miti inakaa vizuri. Mingine miti kama hii ya muda mrefu yenye umri mkubwa, mizizi yake ndo inatafuta, inakwenda mbali sana chini kwenye unyevu na inatafuta chakula. Kwa hiyo unakuta hata kama haijanyesha mvua, mti uko vizuri tu, unapata lishe ya kutosha. Lakini shamba likiwa lina rutuba, lina mito kama hivi, linapelekea kuonekanwa kwamba mazao yanayolimwa hapo yatakuwa ya kiwango, kwa sababu ardhi saa yote iko na unyevu. Tajri min tahtiha al-anharu, yani tamuru al-anharu min tahti ashjariha, chini ya miti ya shamba hili munatiririka mito. Shamba lina mito ya maji. Halafu lahu fiha min kulli thamarati, anayo huyu mtu kwenye shamba lake hilo matunda ya aina mbalimbali, kila aina ya matunda kaweka kwenye shamba lake. Akipita mtu wa kawaida asema, jamaa mwenzetu katoka kimaisha, shamba liko vizuri. Anatamani mmoja wenu kumiliki shamba zuri kama hivyo. Yunbitu lahu fiha jamiu thimari wa min kulli zawjin bahij, anaotesha mwenye shamba hilo shambani mwake namna mbalimbali za matunda yenye kuvutia, yenye thamani, yana soko, yani yako kwenye great demand, matunda yanayohitajika saa zote kaweka. Halafu mwenye shamba hilo wa asabahu lkibaru, akaja akafikwa na utu uzima. Yani anatamani mtu, chukua huo mfano, alafu wewe unatamani uwe kama hivyo, ndo Allah anavyokuuliza. Ana shamba zuri lina mazao ya kila aina pamoja na tende na zabibu, shamba lina rutuba ya kutosha. Wa asabahu lkibaru, mwenye shamba hili akafikwa na uzee. Walahu dhurriyatun duafa, wakati wa uzee wake huku ana watoto dhaifu, watoto wasiokuwa na msaada kwake. Yani asabathu ashuyukha, asabathu shuyukha, mwenye shamba hili akaja akafikwa na uzee. Fadhaufa anil kasbi, akawa yuko dhaifu kuendeleza mazao pale kwenye shamba lake, hayamudu tena mambo ya kilimo. Walahu auladun sigharun, na katika umri wake wa uzee akawa pale kwake ana watoto wadogo tu dhaifu. La yaqdiruna ala alkasbi, hawawezi kumsaidia baba yao kumaintain shamba, Kutunza miti na kusimamia mavuno. Katika hali kama hiyo, fa asabaha i'sarun fihi narun fahtaraqat. Fa asabaha, likasibiwa shamba hilo, i'sarun, na kimbunga, upepo mkali. Si upepo peke yake, fihi narun, kwenye upepo huo umeambatana na moto. Fahtaraqat, shamba lake likaungua, analiona nguvu yake imedhoofika na watoto wake hawana uwezo wa kumsaidia baba yao. Mmoja wenu anatamani apewe mtihani kama huo, afikwe na mkasa kama huo. Yani asaba tilka alhadiqatu riha asifatan, shamba hilo ambaye mwenyewe keshazeeka, watoto wake dhaifu, lije lipigwe na upepo wa kimbunga. Riha asifatan shadidatan, upepo wa kimbunga mkali mno. Maaha narun, pamoja na upepo huo umeambatana na moto. Fa ahraqat thimaru wal ashjar, fa ahraqat thimara wal ashjara, moto ukateketeza shamba lenyewe na miti iliyomo ndani yake. Ahwaju ma yakunu linsanu ilaiha, moto umeteketeza shamba katika wakati ambapo binadamu mwenyewe analitegemea sana shamba hilo na mazao yaliyomo ndani yake, yakateketea mazao yake, yanaona nguvu hana na watoto wa kumsaidia hana, mazao yalikuwemo yameteketea na moto. Anatamani mmoja wenu kufikia hali hiyo? Ni kwamba duniani wewe kijana, alafu Muislamu mumin, unafanya amali mbalimbali, ndo unaimarisha shamba mapema tangu ujana wako, una nguvu, lakini mara sadaka yako umebatilisha kwa masimbulizi, mara maudhi, mara hivi. Halafu siku ambayo utahitaji thawabu ya kule kutoa toa kwako ulikokuwa unatoa, unaambiwa hapa huna kitu. Ndo uzeeni kule sasa. Nani wa kukusaidia? Huna hata mtoto wa kukusaidia. Akhera watu hawasaidiani, kila mmoja ananufaika na kazi yake, chumo lake. We kazi yako unaiharibu. Unatamani ufike uzeeni halafu usipate hata pensheni. Mmeufahamu huo mfano? Kazi zako unafanya, pakutoa unatoa, lakini unatoa huku shingo upande, umekunja uso, roho imechukia. Unaona bana, wala yunfiquna illa wahum karihun. Allah anawasifia watu wabaya, Waislamu wanafiki, nasema la yatuna salata illa wahum kusala wala yunfiquna illa wahum karihun. Wakisikia kad qamati salati, kad qamati salatu, kad qamati salatu, wanakuja kwa uvivu, ndo lisilobudi hata hakupenda mwenyewe. Wakati huu ana mambo yake, ana mishemishe zake huko. Kwa hiyo anakuja kwenye sala hakupenda, anakuja kiuvivu, kachukia. Kwa hiyo sala yenyewe nayo inakuwa imeingia mkosi. Mwenye kuiswali hajaridhika na kile kitendo alichoambiwa afanye, na akiambiwa atoe, wala yunfiquna, hawatoi mali zao, illa wahum karihun, wanatoa huku rohoni wamechukia. Sasa Allah naye anasema hazikubali sadaka kama hizo na hazikubali swala kama hizo. Kwa hiyo amali unazofanya ndo rasilimali yako. Kwa mujibu wa mfano huu, chunga unapofanya kazi ya Allah kwa ajili ya Allah, ifanye vizuri kwa kiwango ambacho yeye ataridhika. Maksi za kazi yako ziwe za juu, siku ya kulipwa utacheka, utafurahi. Usifanye kazi ukapoteza muda wako hapa duniani, yale unayoyafanya yakapoteza thamani, siku ya kulipwa ukawa unaambiwa huna kitu, umeharibu. Umefahamika huo mfano eh? Mwisho aya imemalizia, Allah amesema kadhalika yubayinu Allahu lakumul ayati, aya zake Allah ziko hivyo, anaongea kitu kiko wazi kabisa, black and white.
Kama hivi ndivyo ambavyo Allah anakufafanulieni aya zake, anakubainishieni kila kitu. La'allakum tatafakkarun, mutumie akili zenu, mufikiri vizuri, mufahamu. Kama umesilimu, we ni Muislamu, kuwa Muislamu kweli kweli, na ukifanya amali zako uzifanye kwa ikhlasi vizuri kabisa, kwa kufuata taratibu, vigezo na masharti vinazingatiwa. Ukipoteza vigezo, ukakosea masharti, wewe mwenyewe ndo utakuwa umeharibu amali yako. Ulifanya lakini ni mbovu mbaya, haitokuwa na manufaa kwako siku utakapohitaji manufaa yake. Kwa hiyo watu tunatoa tukakosa thawabu za kutoa, tunafunga tukakosa thawabu za funga, tunaswali tukakosa thamani ya sala kwa sababu ya uzembe tu mdogo mdogo. Na yote ni kwa sababu labda elimu hatuna. Huwezi kufanya jambo ambalo huna elimu nalo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, suala zima la kutafuta elimu ya maarifa ya dini ni faradhi, kama ilivyo sala faradhi, zaka faradhi, funga faradhi, basi na elimu ya hayo mambo ni faradhi. Hivyo vitu huwezi kuvifanya kwa kuiga tu, uvisomee, uwe na elimu navyo, ujue vipi kinaharibika na kama nimeharibu nirekebishe vipi. Lazima ujitume, usome, ufanye kitu unacho uhakika nacho vizuri kabisa. Efficiency inahitajika mpaka kwenye dini, accuracy inahitajika kwenye dini. Fanya vitu vyako vizuri mwenyewe, uwe una uhakika unamfanyia nani, na una uhakika kuna siku unayemfanyia utakutana naye. Na hizi kazi zako anaenda kuzifanyia ukaguzi, kama nzuri anakulipa kwa mujibu wa kiwango cha uzuri wa kazi yako. Ukiharibu unajiharibia mwenyewe. Mithlu hadha albayani, ubainifu kama huu aliyoufanya aya Allah kwenye aya zake hizi. Mithlu hadha albayani alwadih, mfano wa bayana hii iliyo wazi kabisa. Fi hadha almathali, kwenye mfano huu wa anayetoa, arrai, ambaye ni mfano wonderful, mfano mzuri kabisa. Almuhkam, mfano ambao hauhitaji sherehe wala uende kwa mtaalamu wa lugha, ni lugha ya wazi, open language, kila mtu anafahamu. Mfano mzuri na unafahamika. Kwa mfano kama huu, yubayinu Allahu lakum ayatihi, ndivyo ambavyo Allah huwa anakubainishieni aya zake. Fi kitabihi alhakim, kwenye kitabu chake hichi kilichopangika vizuri. Likai tatafakaru, ili mufikiri, mutumie akili zenu. Anaongea nanyi kwa mifano, mutumie akili zenu. Watatadabbaru bima fiha, muyazingatie yaliyomo kwenye mifano hii. Minal ibari wal idhati, katika mazingatio mpate yale ya kuzingatiwa, muyazingatie na muwaidhike, mpate mawaidha. Hapa kaa mwenyewe, pitia aya neno kwa neno, halafu wewe unaiweka moyoni. Kama utazingatia utapata mawaidha. Allah hajatufanyia khiana. Kitabu kiko katika lugha ambayo mtu yoyote anaweza kukielewa. Msomi sana mwenye fani anastafidi kwa mujibu wa fani zake, lakini kwa mie na wewe tusio na fani, hata lile la msingi lililozungumzwa hapa tunalielewa, hatuondoki patupu. Aya ziko clear kabisa. Kwa hiyo pamezungumzwa kutoa, kutoa, kutoa. Sasa wewe chukia, usitoe, bania, humkomoi mtu. Wewe chukua hela zako, tumia, ruka viwanja, nenda kwenye burudani, utumie pesa zako mwenyewe unavyoona. Lakini kuna siku utakuja kutamani yale matumizi uliyoyafanya hapa duniani, lau kama yangelikuwa halali. Wenzako wanaenda kulipwa kwa walichotoa, wewe ulimotoa hamlipiki, umepoteza. Narudia tena, bismillahir rahmanir rahim.
Wa mathalu alladhina yunfiquna amwalahum, na mfano wa watu wanaotumia mali zao. Infaq ni matumizi, wanatoa katika njia za kheri. Wewe ukihudumia familia nyumbani unafanya infaq, hiyo ni nafaka. Ukatoa zaka ya wajibu ni nafaka, ukatoa sadaka ni nafaka. Mradi mathalu alladhina yunfiquna amwalahum, mfano wa watu wanaotumia mali zao, ibtighaa mardati llahi, kwa kutaka thawabu na radhi ya Allah. Wanatumia vizuri matumizi yao yawe ibada, siku ya kuja kulipwa watu walioabudu ibada zao, na yeye anufaike kwenye matumizi aliyoyafanya. Watathbitan min anfusihim, wanajitafutia tathbiti ya nafsi zao, yani wanajihakikishia walichokifanya leo wakanufaike nacho kesho siku ya malipo, walipwe. Kamathali jannatin birabwa, ni kama mfano wa shamba iliyo kwenye ardhi ya mnyanyuko. Kama mtu kamiliki shamba liko kwenye ardhi ya mnyanyuko, akitupatupa tu mbegu zake ovyo za matunda, miti inaota vizuri na ikifikia umri inazaa. Ardhi nzuri ina rutuba. Asabaha wabilun, shamba hii iliyo kwenye ardhi ya mnyanyuko ikamwagiwa maji ya mvua kubwa, mvua ya kutosheleza ikamwagika hapo. Ardhi ilipopata mvua ya kutosheleza, faatat ukulaha dhifain, ikaleta mazao yake mara mbili, mara mbili ya mashamba mengine yaliyokuwa si mazuri kama hilo. Fa in lam yusibha wabilun, lakini dasturi ya ardhi hii iliyo kwenye rabwa, fa in lam yusibha wabilun, hata kama haikupata mvua kubwa sana, fatallun, manyunyu tu yanatosha kurutubisha ardhi yake na kustawisha miti na mimea iliyopo juu yake. Anatamani mmoja wenu kumiliki kitu kama hicho? Wallahu bima basir, na Allah anaona yote mnayoyafanya. Ukitoa vizuri, yani ni kama wewe umemiliki shamba lenye kukuzalishia sana. Ni kama ule mfano wa nyuma tulikotokea, punje moja kwa 700, punje moja kwa 700, kwa sababu umeotesha pazuri, mmea ukastawi, ukazaa sana. Ndo kama mfano ule. Ayawaddu ahadukum, hivi anatamani mmoja wenu, antakuna lahu jannatun min nakhilin wa anabin, awe kamiliki shamba la mitende na mizabibu, tajri min tahtiha al-anharu, shamba hilo liwe lina mito ndani yake, linapitiwa na mito. Wa asabahu alkibaru, na mwenyewe mwenye shamba akafikwa na uzee. Mmoja wenu anatamani hii hali imfike, ana shamba lina mitende na mizabibu na miti mingine, ardhi yake ina rutuba, kuna mito ndani yake, halafu mwenyewe mwenye shamba akafikia uzeeni, walahu dhurriyatun dhuafa, akawa watoto wake dhaifu, hawawezi kumsaidia baba yao. Fa asabaha isarun, katika hali ya udhaifu shamba lake likaja likapigwa na kimbunga, fihi narun, kilichoambatana na moto, fahtaraqat, mazao yake yakaungua na ule moto, na yeye uwezo hana na watoto hawawezi kumsaidia. Ni mfano wa hiyo yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Kuna siku ambayo mali haisaidii wala watoto hawana msaada. Mali inayosaidia ni ile ambayo mwenyewe hapa duniani aliitangulizia matumizi mema, amali zake kwa mali yake ndo atanufaika nazo huko, lakini uliomiliki hapa huendi nayo huko, haikusaidii. Ile uliokufa ukaiacha benki, au umeiacha nyumbani au shambani au kwenye godauni, ile sio yako tena, haikusaidii. Sasa anatamani mmoja wenu afikie wakati sasa uwezo hana na msaada wa wasaidizi hana, na mali yake iteketee, akose manufaa yake. Wa asabahu alkibaru wa lahu dhurriyatun duafa, alikuwa na mali nzuri, lakini kafikia wa umri wa uzee na watoto wake ni dhaifu, mwenyewe dhaifu na watoto wake dhaifu, hawana uwezo wa kumsaidia baba. Fa asabaha isarun, shamba lililokuwa zuri likakumbwa na kimbunga. Fihi narun, kimbunga kimeambatana na moto. Fahtaraqat, moto ukaliunguza shamba lote. Anatamani mmoja wenu hivyo? Basi fanyeni amali zenu vizuri kama hamtamani hivyo, ili hata kama utakuwa mzee angalau uwe na msaada, angalau utunziwe mali yako wakati ushakuwa dhaifu, unahitaji sana msaada. Pale wakati uko dhaifu unahitajia msaada, utengeneze mazingira ya kuweka vile visaidizi vya wakati huo. Kadhalika yubayinu Allahu lakumul ayati, namna hivi ndivyo ambavyo Allah anakubainishieni aya, la'allakum tatafakkarun, mutumie akili zenu mufahamu vizuri. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, anfiqu min tayyibati ma kasabtum, toeni katika vitu vizuri vizuri mnavyomiliki, mnavyochuma na kumiliki hapa duniani. Ya ayyuhalladhina amanu, hiyo sasa ni targhib, advertisement. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, anfiqu, jitahidini kutoa, kuweni wepesi kutoa. Min tayyibati ma kasabtum, tena mtoe katika vizuri kwenye machumi yenu, vile mnavyovichuma mkijisikia mnataka kutoa, toeni vilivyokuwa vizuri, yani vile vya kiwango quality ndo utoe. Wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, na katika vile ambavyo tunakuotesheeni ardhini. Inawezekana mimma kasabtum ni mali, pesa na vitu vinavyofanana na hivyo. Wa mimma akhrajna lakum min al-ardi ni mazao ya kilimo, vile tunavyokutoleeni kwenye ardhi, navyo pia toeni vilivyokuwa vizuri. Wala tayammamu lkhabitha, wala msichague vibaya. Yani kama umelima weye muhogo ukaona kwenye shamba yako mna vipande tofauti tofauti, sehemu nyingine unatoka mtamu laini, sehemu nyingine unatoka mchungu wenye mizizi, na siku unavuna masikini wapo, nigaie wa chai, we ukaona wapa ule mchungu wenye mizizi, wasema huu fi sabilillah nawaitu sadaqatan lillahi. Ule mzuri unaenda kuuza upate hela nyingi. Ukitoa toa ule mzuri. Hujaambiwa utoe wote, sikia sana, hujaambiwa utoe wote, lakini ule unaoamua huu unatoa sadaka, chagua ule mzuri wao ndo utoe. Sikilizeni vizuri hiyo aya. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, anfiqu min tayyibati ma kasabtum, toeni vile vizuri katika machumi yenu mnavyovichuma na kumiliki, chagueni vizuri ndo mtoe. Wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, na katika vile tunavyokuotesheeni tunavyokutoleeni kwenye ardhi mazao, chagueni mazuri yao ndo mtoe. Wala tayammamu alkhabitha, musichague vibaya vibovu. Minhu, katika hivyo mnavyovuna, tunfiquna, ndo mkaamua mtoe. Msichague vibaya mkasema hivi ndo tunatoa sadaka, vizuri mkawa ndo mnatafutia pesa.
Walastum biakhidhihi, na nyinyi wenyewe wala msingechukua kama ingekuwa mnapewa nyinyi kwa mfano. Walastum biakhidhihi, nyinyi msingevipenda, msingechukua kama mngekuwa mnapewa nyinyi. Illa an tughmidhu fihi, labda kwa kusukumiziwa, chukua hivyo, au nimekuwekea mzigo nyumbani ukaja ndo kaniletea nini, si bora asingeniletea. Wewe usingependa kupewa kama hicho, basi na wewe usimpe mwenzio. Waalamu, najueni enyi waumini, anna Allaha ghaniyun hamid, Allah ni mkwasi. Hii kukwambieni mtoe sio kwamba yeye kashafilisika hana. Hii ni kwa faida yenu wenyewe. Allah ni ghaniyun, ni mkwasi, yani kajitosheleza, hahitaji msaada wowote kwa yoyote. Hii kutoa ni kwa manufaa yenu wenyewe. Kuna siku hichi mnachokifanya leo mnakihitaji nyinyi. Ghaniyun ni mkwasi, hamid ni mwenye sifa njema. Msije mkamuelewa vibaya kama walivyomuelewa vibaya Mayahudi. Qad samia Allahu qawla alladhina qalu, Allah amesikia kauli za waliosema inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah kumbe lofa, fakiri, sisi tumemzidi kwa mali, sisi wakwasi. Yani walivyoambiwa man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani atamkopesha Allah? Akasema lo, jamaa kishafilisika, anatafuta kwetu mkopo sasa hivi, hana kitu. Hawaelewi hizi lugha za aya. Nani atamkopesha Allah? Wakasema la, kafilisika, hana kitu, kaumba viumbe wengi, anashindwa hata kuwahudumia, kawaacha kwenye umaskini, anatafuta mkopo kutoka kwetu. Hajasema akopeshwe kwa sababu hana, kafilisika. Ghaniyun ni mkwasi, tajiri. Hamid ni mwenye sifa njema, msimharibie sifa. Hamtaki, hamtaki basi nyinyi tu, lakini mliloambiwa ni kwa faida yenu. Maana ya hii aya, ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, anfiqu min tayyibati ma kasabtum, toweni katika vizuri vizuri kwenye machumi yenu mnavyochuma. Anfiqu min alhalali tayyibi, toweni vitu vilivyokuwa vya halali, mmevimiliki kwa halali na vyenyewe ni vya halali, vinakubalika. Huwezi kutoa pombe ukasema unatoa sadaka, bidhaa yenyewe si halali, alafu wewe ukasema natoa sadaka. Tena walevi wakarimu sana, atakupiga chupa nzima mpaka ufleti pale, lakini uambie hiyo thamani ya pombe yangu ya leo nipe mwenyewe, wallahi hakupi shilingi. Kunywa mpaka uanguke. Mlevi mkarimu sana, lakini kwa pombe nakwambia wewe kunywa tu, muongeze, utaongeza tena, ongeza mpaka akili haribike. Lakini hebu mwambie ile thamani ya hii chupa ya pombe nipe mwenyewe, hakupi, hatoi pesa. Sasa hiyo min tayyibati ma kasabtum, toweni vitu vizuri viwe vya halali na vizuri, nature yake viwe vizuri. Min almali alladhi kasabtumuhu, katika mali mnazochuma, mnazotafuta na kumiliki. Ukijisikia unataka kutoa msaada kwa mwingine, toa vizuri. Wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, na katika vitu tunavyokuotesheeni ardhini, yani ni mazao ya kilimo, mutoe vizuri pia. Min tayyibati ma akhrajna lakum min alhububi wathimari, chagueni vilivyo vizuri katika vitu tulivyokutoleeni kwenye mashamba kama nafaka na matunda. Usichague vibaya vibaya ukasema hivi ndo natoa vizuri ukajikumbizia mwenyewe. Toa vizuri uwape watu kwa ajili ya Allah, ili na wewe uje ulipwe vizuri. Wala tayammamu lkhabitha minhu tunfiquna, wala msichague vibaya katika hivyo vya kutoa mnavyotoa mkasema hivi ndo tunatoa. La taksidu arradii alkhasisi, msichague vilivyokuwa havina thamani, vibovu vibovu. Fatasaddaquna minhu, mkasema hivi ndo mnavitoa sadaka. Msitoe sadaka vitu vibovu vibovu. Walastum biakhidhihi, na hata nyinyi msingelikubali kuvipokea.
Illa an tughmidhu fihi, labda msukumiziwe tu kwa lazima. Kama ingekuwa ndo mnapewa nyinyi, msingevipenda. Sasa wewe usimpe kitu mtu ambaye kama ungepewa wewe usingekipenda. Kile unachokipenda wewe ndo umpe yeye, mpe kizuri kwa ajili ya Allah. Yani lastum takbalunahu, kama mngekuwa mnapewa nyinyi msingeli kikubali. Lau utitumuhu, kama mngekuwa mnapewa nyinyi msingekikubali. Kwa hiyo msiwape na wenzenu hicho. Illa idha tasahaltum wa ughmidtum albasar, isipokuwa kama mnakichukua basi mngekichukua huku jicho limekasirika, halifurahii, halikupendezewa. Fakaifa tuadduna minhu haqa Allahi, kama kitu ungelikuwa unapewa wewe ungechukia, vipi utekeleze haki ya Allah kwa kutoa kitu hicho? Kama unatoa zaka ya mnyama, unaambiwa utafute mnyama jike, asiwe mzee keshakomaa, wala asiwe mlemavu, awe mzima viungo vyake, mzuri, mwenye afya, sio mgonjwa mgonjwa. Yule unayempa naye mbuzi jike, naye atakwenda kufuga, azalishe, anufaike, kama ni zaka ya wajibu. Useme yule anayederua derua yuko wapi yule? Hebu mpe huyu. Ukampa mbuzi kilema, pengine ana minyoo, kadhofu hali yake, baada ya wiki mbili anamfia mkononi. Ulikuwa huna haja ya kumpa wewe. Toa kizuri. Waalamu, na mujue, anna Allaha ghaniyun hamid, Allah ni mkwasi na ni mwenye sifa njema, anahimidiwa. Annahu subhanahu, mfahamu kwamba yeye Allah aliyetakasika, ghaniyun an nafaqatikum, ni mkwasi, hanufaiki chochote na hivyo mnavyotoa, hapati yeye manufaa ya mnavyotoa nyinyi. Hamidun, Allah ni mwenye sifa njema, yujazi almuhsina afdal aljazai, aliyefanya vizuri atamlipa vizuri mpaka na yeye aridhike. Allah ni mwenye sifa njema. Thumma hadhara taala min waswasati shaitani faqala, aya iliyofuata Allah ametutahadharisha na ule ushawishi wa shaitani anaoupandikiza kwenye nyoyo za watu, akasema ashaitanu yaidukumul faqra. Kwenye masala ya kutoa mali haya, iwe ni ya mazao au ya pesa, nyoyoni mwenu mnaonyeshwa uzito na shaitani. Ashaitanu, shaitani, Iblisi na majeshi yake, yaidukumul faqra, huwa anakuahidini mkitoa mnafukarika, mnapoteza. Yani wewe ukae mtu mvivu hafanyi kazi, wewe ukampe tu pesa. Yani wewe umesumbuka hapa kulima, wewe angalia kuburuga hapa, umeburuga shilingi ngapi, mbolea uliotumia, gharama za wakulima na hivi jembe halafu wewe ukatoe mazao umpe mtu tu. Shaitani anaifanya roho yako iwe ngumu kutoa. Unataka ulichovuna mwenyewe unufaike nacho mwenyewe chote. Shaitani ndo anayekufanyia hivyo. Ashaitanu yaidukumul faqra, shaitani huwa anakuahidini mkitoa mnafukarika. We jamaa usitoe, komaa, hii haki yako bwana. Wayamurukum bilfahshai, na anakuamrisheni mfanye machafu. Yani kuna watu wanajitahidi kulima, msimu wa kulima analima na mazao yanakubali vizuri, wakati wa kuvuna akishavuna na kuuza mazao yake, wiki mbili yuko klabu, hata kwenye familia hawamuoni, anapiga pombe mpaka basi. Yani anavuna, akishapata pesa anatumia kwanza, alafu ndo akalime tena. Sasa shaitani anakuahidi ukitoa utapoteza, lakini upande mwingine anakuamrisha matumizi mabovu kwa pesa yako ufanye machafu. Yaani ukishakuwa na pesa, hata mwanamke utasema hafai, utatafuta mwanamme, ndoa ya jinsia moja, ndio utajisikia unatumia pesa zako vizuri. Huku sheitani anakurahisishia sana matumizi mabovu ya mali yako.
Lakini kwenye kheri kwamba ufanye uje ulipwe siku ya unayohitaji malipo, huku sheitani anakwambia unapoteza, usitoe. Allah ndo anatufunza na hilo, tuliangalizie sana. Kwenye kutoa, shaitani hukuonyesha ugumu, akakwambia utafilisika wewe kwa kutoatoa sana. Hawa watu wenyewe hata hawastahiki kupewa kwa sababu wavivu, hawajitumi, wewe umehangaika, wewe hivi. Kwa hiyo unajihalalishia kile kitu ni chako, hutoi. Lakini maadam ni chako, matumizi utakayoyafanya kwa hicho chako ni kwenye fawahish, fahsha, machafu. Pesa yako lakini unaitumia vibaya kwa dhambi. Haya ndiyo maagizo shaitani anayokupeni. Ashaitanu, shaitani yukhawifukum min alfaqri, anakuogopesheni ufakiri. Mkitoa mtafilisika, mtakuwa mafakiri. In tasaddaqtum, mtakapotoa sadaka. Sheitani anakuambieni mtakuwa mafakiri mtakapotoa sadaka. Wayughrikum bilbukhli, na anakudanganyeni kwa terminology ya kwamba mkitoa mtafukarika, kwa hiyo fanyeni ubakhili, komaeni na mali zenu, tumieni wenyewe, ndo mlohangaika kuzitafuta. Kwa hiyo mnajifunza kwa sheitani ubakhili, hamtoi. Wa man'i zaka, pia anakuambieni shaitani, anakupeni elimu ya kwamba hata zaka kwenye mali msitoe, wakati zaka ni wajibu, sio haki yako. Imeingizwa fungu maalum kwenye mali zako, lazima hiyo haki ya Allah utoe. Sheitani anakwambia hata hiyo usitoe pia. Wallahu, na Allah kwenye aliyokuamrisheni, sio kwamba anakuoneeni choyo kwenye mali zenu au anataka akufilisini. Wallahu yaidukum maghfiratan, shaitani anakuamrisheni ufakiri, shaitani anakuahidini ufakiri, Allah anakuahidini msamaha. Yani wewe unanikosea sana mja wangu, katika vitu ambavyo vitafuta makosa, fanya amali kama hizi, ukitoa basi kutoa kwako kunafuta baadhi ya makosa yako mengi tu. As-sadaqatu tutfi'u al-khati'ata kama yatfi'u al-ma'u an-nara, hadithi imesema hivyo. Sadaka anayoitoa mtu inamfutia baadhi ya makosa yake kama maji yanavyouzima moto. Moto wa kuni ukimwagiwa maji unazimika, na madhambi mengi ya mtu yanafutika futika kwa tabia ya kutoatoa sadaka. Amali zote tulizowajibishiwa zina dual purpose, zina faida kwako hapa duniani, maisha ya barzakhi na akhera kwa ujumla, mpaka kumaliza hisabu. Kwa hiyo shetani anakuahidini ufakiri, wallahu yaidukum maghfiratan minhu wa fadla, Allah anakuahidini msamaha wake na kukupandisheni daraja, mnaongeza value. Hivyo ulivyo, unatakiwa uongeze cheo chako, hadhi yako mbele ya Allah. Vitu vya kukuongeza hadhi ni hizi ibadati mbalimbali kama ya kutoa. Toa ili Allah akunyanyue daraja yako. Kama ulikuwa koplo uende sajini, sajini utakuwa unaenda juu zaidi. Kwa mifano kama ungelikuwa uko jeshini. Kwa hiyo hata kwa Allah kuna daraja, watu wanapitana. Fanya sana amali za kheri, hadhi yako mbele ya Allah ipande. Shetani anakwambia hapana, utakuwa fakiri, lakini wewe konga moyo, starehe, ponda mali, kufa kwaja. Hizo lugha za sheitani hizo. Ashaitanu yaidukumul faqra, shetani anakuahidini ufakiri, mkitoa mtakuwa mafakiri. Wayamurukum bilfahsha, lakini badala yake anakuamrisheni mtumie mali zenu kwenye machafu. Wallahu yaidukum maghfiratan minhu wa fadla, Allah yeye anakuahidini msamaha wake na kupandishwa kwenu daraja, hadhi zenu zinapanda mkijikita katika kufanya amali njema kama hizo. Wallahu wasi'un alimun, na Allah ni mkunjufu wa kipato na anafanya mambo yake kwa ilmu, ana ilmu sana. Hakuna jambo lililofanywa kibubusa bubusa tu, yote yako kitaalamu zaidi.
Kwa hiyo ashaitanu yaidukum alfaqra wa yamurukum bilfahsha, ashaitanu yukhawifukum min alfaqri in tasaddaqtum, shaitani anakuahidini ufakiri mkitoa sadaka. Wa yughrikum bilbukhli wa man'i zaka, anakupeni udanganyifu, anazidanganya nyoyo zenu zipende kuwa na ubakhili na kuzuia zaka kwenye mali. Wallahu yaidukum maghfiratan minhu wa fadla, Allah anakuahidini mkitoa anakupeni msamaha kwenye makosa mliyofanya na anapandisha daraja zenu, mnakuwa na fadhila. Huwa subhanahu yaidukum ala infaqikum fi sabilihi, Allah anakuahidini mtakapokuwa na tabia ya kutoa kwenye njia yake, maghfiratan lidhunubi, inakuwa ni sababu ya kupata msamaha wa madhambi yenu. Na hakuna mtu anaishi hapa duniani era free akawa hakosei. Makosa tu madogo madogo, basi kwa sadaka sadaka yanaondoka. Wa khalafan lima anfaqtumuhu, na sio kufutiwa tu makosa, khalafan, Allah anakuja anakulipeni fidia. Allah hichi mlichokitoa leo anakuja kukulipeni baadaye. Zaidan anil asli, siku ya kuja kulipwa mlichotoa leo mnakuta kimeongezwa mara nyingi kuliko ile asili yake. Ulitoa 10 unalipwa 100 mpaka zaidi ya 100, inategemeana na ubora wa kazi yako. Wallahu wasiun alim, yani wasiul fadli, Allah ni mwenye fadhila sana. Wal ata, anatoa sana kuwapa waja wake. Alimun biman yastahiqu thana, na Allah anamjua anayestahiki kusifiwa kwamba kafanya kazi yake ya kiwango iko vizuri. Allah anawajua wanaofanya vizuri. Yu'ti alhikmata man yashau, Allah humpa hikma anayemtaka. Hikma ni maarifa ya kutumia vizuri wakati, ukaishi ukiwa unafanya amali njema, ukajua wadhifa wako wa sasa duniani na ukaupa haki yake. Hikma Allah humpa anayemtaka. Allah atupe na sisi hiyo hikma. Waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, na mwenye kupewa hikma na Allah kwa hakika hapa duniani huwa kapewa kheri nyingi. Wama yadhakkaru illa ulul albab, lakini hawayafahamu haya isipokuwa watu wanaotumia vizuri akili zao. Allah atuwezeshe na sisi kuzitumia akili zetu tuwe werevu. Yu'ti alhikmata man yashau, yani Allahu yu'ti alilma annafi'a, Allah humpa elimu yenye manufaa, almuaddi ila alamali salih, inayopelekea mwenye elimu hiyo kuwa na uwezo wa kufanya mema. Hiyo ndo hikma, kuyatawala maisha ukaishi akiwa Allah karidhika na wewe. Hiyo ndo hikma. Wallahu, Allah yu'ti alilma an-nafi'a, humpa mja wake elimu yenye manufaa, almuaddi ila alamali salihi, inayopelekea mwenye elimu hiyo kuwa na uwezo wa kufanya mema. Allah humpa elimu hiyo man yashau min ibadihi, anayemtaka katika waja wake. Wengine wanakosa maarifa hayo, wanaishi hata ng'ombe akawa na thamani kuliko yeye, au mbwa akawa bora kuliko yeye. Mtu lakini hana maana, anashindwa hata na mnyama. Kwa hiyo hikma Allah humpa anayemtaka katika waja wake. Waman yu'ta alhikmata, na mtu aliyepewa hikma akamudu kuyatawala maisha yake chini ya ridhaa ya Mola wake, faqad utiya khairan kathira, huyo kapewa kheri nyingi sana hapa duniani. Yani man utiya alhikmata, mtu aliyepewa hikma, faqad utiya alkhaira alkathir, huyo hapa duniani kapewa kheri nyingi. Limasiri sahibiha ila saadati alabadiya, kwa sababu kheri nyingi hizo zitamchunga na kumpeleka mwenye kuwa nazo kwenye utukufu wa milele, kwenye maisha yasiyokuwa na mwisho, maisha ya akhira. Wama yadhakkaru illa ulul albab, lakini hawayafahamu haya isipokuwa watu ambao akili zao ziko salama, hawajaziharibu na pombe na vilevi vya aina mbalimbali. Ma vilevi viko vingi, si kunywa pombe tu. Yani ma yataidhu bi amthali alqurani, hakuna anayewaidhika na mifano ya Qurani, wa hikamihi, na hikma za Qurani, Illa ashabul uquli nayira, isipokuwa watu wenye akili zinazong'aa, zenye nuru, akili ya ngavu. Hawanufaiki na mifano ya Qur'ani isipokuwa watu ambao akili zao ziko salama, alkhalisata min alhawa, ziko free kutokana na matamanio. Wengi tunapelekwa na matamanio yetu. Mwenye akili ambayo haiendeshwi na matamanio, huyu ndo ananufaika na mifano ya Qur'ani. Allah huwa akampendelea, kampa kheri nyingi. Allah atusaidie na sisi tuwe ni katika waliopewa kheri nyingi, tuwe na hikma ya kuyatawalia maisha yetu haya ya muda. Muda ukiisha, tukifa, tuwe tumeondoka vizuri, tukenda kwa Mola wetu, tuwe ni miongoni mwa watu waliofanikiwa. Kwa leo inshallah tutaishia hapo, tutakuja kuendelea na aya nambari 270 kwenye darsa inayofuata insha Allahu taala. Wa ala hadha alqadri yaqif, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Shekhe,
Kuhusiana na hii
nyanyua sauti kidogo.
swala ya janaiza, je, wanawake wanaruhusika kuswali?
Sala ya jeneza wanasalia wanawake na wanaume, si dua wanamwombea mwenzao maiti, wanaswali wanawake na wanaume, lakini hawachanganyiki kwenye safu tu.
Wanawake
Wanawake wanaswalia kwao na wanaume wanaswalia kwao. Inshallah. Naam Sheikh.
Nitakueleza kutoka juzi niliuliza kutoa, lakini pia itakuwa ni adhari ya kishatoa nani kile ambacho tunakitoa, lakini mathalan mwalimu, mtu ametoa akamtolea pengine kuku ama mali, lakini yule ambaye amemsaidia ndio uko naye kirafiki, wanakwenda vizuri. Ikafikia wakati kwa sababu ya kutoka mahali yule jamaa kidogo wakawa hawako pamoja moja kwa moja, lakini kwa wanamsaidia hajasaidiana. Huyu ambaye anasaidia akaja na malalamiko kwamba mke wangu na msaada wako sifanyi, wewe ni watu, lakini sisi kufanyia hii na hii na hii kwa maneno kama haya. Je, yatakuwa mwalimu nayo yameingia katika yale maneno ya sadaka? Lakini pia akamwambia maneno mathalan, yule rafiki ambaye alikuwa anasaidiwa akamwambia maneno bwana, shehe wangu mambo yangu mimi naweza mwambia kwamba sahau mambo yangu kwenye watu pia nayo na utaweza bana, nimeshakufanyia kazi wewe, tumefanya kazi mimi na wewe kusaidia, lakini mpaka ukasema wewe mwenyewe kwamba hapa basi. Na maneno haya pia nayo yanahesabika katika maneno ambayo yanakuja kwenye hikma yale ambayo.
Nadhani aya imezungumza lugha ya wazi au tuseme plain language. Usifuatishe kwenye ulichokitoa masimbulizi na maudhi. Sasa kitu ambacho kama utakifanya kitamuudhi mwenzako usiseme. Nafahamiana? Hiyo ni kwa ajili ya kujiwekea we mwenyewe usalama wa kuhifadhi amali yako. Lakini pamoja na hivyo, innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa, matendo wanayoyafanya watu yanahesabiwa na yatalipwa mbele ya Allah kwa mujibu wa nia zao, na kila mwenye kutenda lake huwa anayo nia akaweka. Sasa kama hobi yako ni kujitangaza kwa yale uliyoyafanya, inajulikana, lakini hayo hayo unaweza ukayasema kwa kutengeneza, Allah anajua. Wallahu ya'lamu almufsida min almuslih, Allah anamjua aliyekusudia kuharibu na aliyekusudia kutengeneza. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha.
Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.